Habari mtazamaji wa NEC Online TV, ni kukaribishe katika kipindi cha magazetini leo, kipindi ambacho kinakufahamisha yale yaliyojiri katika magazeti ya hapa nchini Tanzania, tukiangalia zile kurasa za mbele na kurasa za mwisho za magazeti hayo. Leo ni siku ya Alhamisi tarehe 15 Februari mwaka 2024. Mimi ni Hussein Makame, karibu. Na mtazamaji wa NEC Online TV, sasa tuanze kuyapitia magazeti ya siku hii ya leo kwa kuliangalia gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele. Linaongozwa na habari inayosema Rais Samia aanika fursa tano Norway, aitaja bandari ya Dar es Salaam, sekta ya uziduaji nishati na kilimo, ahakikishia wawekezaji sera imara za kiuchumi na fedha. Habari hii imeandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Habari Leo na inapambwa na habari picha ikimwonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akizungumza wakati wa mkutano wa jukwaa la biashara Norway jana. Rais Samia yupo nchini Norway kwa ziara ya kitaifa. Ni habari picha hapa ikipamba ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Habari Leo. Habari nyingine nasema KKKT wasimulia wema wa Lowassa. Malasusa asema hakubagua makanisa, alipenda ibada, asifiwa hekima, kufunga siku 40 kila Kwaresma, mtoto aomba kanisa lisiwaache, na Monduli kuzizima hii leo. Ni habari ikipamba ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Habari Leo. Habari nyingine anasema BOT yaagizwa kutathmini vigezo riba za mikopo. Habari nyingine anasema bunge latoa mapendekezo uhaba wa dola. Ni habari kutoka bungeni jijini Dodoma. Hili ni gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele. Haya, tuliangalia Habari Leo katika ukurasa wa nyuma, linaongozwa na habari inayosema Simba JKT hapatoshi leo, Yanga moto, Mtibwa mashujaa hoi, washindi AFCON wajazwa manoti, majengo ya kifahari. Ni habari hii kutoka huko Abidjan nchini Ivory Coast. Ni gazeti la Habari Leo katika habari za michezo na burudani. Na sasa tuliangalia gazeti la Nipashe katika ukurasa wake wa kwanza, kifo cha Lowassa, minong'ono jeneza lake kutofunguliwa, Askofu Malasusa avunja ukimya, viongozi wasioshiriki ibada wapewa angalizo, katibu mkuu CCM dash dash dash. Ni habari ikiandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa pili na watatu wa gazeti hili la Nipashe. Habari nyingine anasema Rais Samia asema ukuaji uchumi kupandisha chati Tanzania 2024. Slaa Mwabukusi wajitosa kushiriki maandamano ya Chadema hii leo. Ni habari hii ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza, ikiandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa 4 gazeti hili la Nipashe. Haya, tuliangalia gazeti la Nipashe katika ukurasa wake wa nyuma katika habari za michezo na burudani, inaongozwa na habari inayosema Yanga yavunja rekodi ligi kuu, vinara hao wavuna pointi nyingi mzunguko wa kwanza msimu huu. Ni habari ikipamba na habari picha ikimwonyesha Djigui Diarra pamoja na Aziz Ki, bila shaka wamerejea katika mazoezi ya timu hiyo. Simba JKT Tanzania heshima jeshini, ni habari hii ikiandikwa kutoka huko jijini Dar es Salaam. Ni gazeti la Nipashe katika habari za michezo na burudani. Gazeti la Uhuru katika ukurasa wake wa kwanza linaongozwa na habari inayosema Tanzania uchumi kupaa kwa kasi. Rais Dr. Samia asema inatarajia kuwa kati ya nchi 20 zenye uchumi unaokua kwa haraka zaidi duniani mwaka 2024. Balozi Amina Salum Ali Dr. Lawi wasema matunda hayo yamekuja kutokana na serikali kutekeleza sera za kiuchumi zilizovutia IMF. Ni habari hii ikipamba ukurasa huo kwanza wa gazeti hili la Uhuru, na kuna habari picha hapa ikimwonyesha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa na mwenyeji wake Mfalme Harald wa tano, Mfalme Harald wa tano wa Norway walipowasili katika kasri la kifalme kuhudhuria dhifa ya kitaifa jijini Oslo nchini humo, yani huko nchini Norway. Ni habari picha ikipamba ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la ni Uhuru. Habari nyingine inasema Malasusa afafanua mwili wa Lowassa kutooneshwa. Bunge laitaka BOT TRA kukabili uhaba wa dola. Ni habari zikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Uhuru. Gazeti la Uhuru katika habari za michezo na burudani, Simba JKT kusaka heshima leo. Twiga Stars ya ikamia Afrika Kusini. Na habari nyingine inasema idadi ya point, habari nyingine inasema Man United Spurs ni zinaingia vitani. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho wa gazeti la Uhuru. Tuliangalia gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele linaongozwa na habari inayosema vita vya Babu Duni Othman. Hii ni habari ikipamba ukurasa huu wa kwanza ikisema Babu Duni achukua fomu ya uwenyekiti kutetea nafasi yake ACT Wazalendo, akirusha dongo. Wenye viti na makatibu mikoa 27 wamchukulia Othman Masoud fomu. Haya, ngome ya vijana shughuli pevu ni habari, bila shaka ni uchaguzi katika chama cha ACT Wazalendo unaonekana umeanza kufukuta. Haya, Malaigwanan nao wajipanga, Lowassa aacha alama KKT ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mbele gazeti hili la Mwananchi. Na habari nyingine nasema sukari kivumbi, watu wapanga foleni kununua, ni habari ikiandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa 5 gazeti hili la Mwananchi. Haya, tuhitimishe kipindi hiki kwa kuliangalia gazeti la habari la Mwana Sport katika ukurasa wake wa mbele linaongozwa na habari inayosema meneja asema Mayele ameikosea Yanga, na kuna hambatana hapa na nukuu mbalimbali zikionekana katika kaunti ya Mayele za mitandao ya kijamii. Anasema sio mashabiki wa Simba, ni mashabiki wa Yanga na wajua vizuri. Haya, nyingine hii inasema chuki ya nini? Mimi sio Mtanzania. Haya ni nukuu zikiambatanishwa katika habari hii inamuhusu Mayele, naye anaonekana katika habari picha hapa akiwa amejinamia hivi. Haya, mambo nane mechi ya Simba Sports Club JKT Jeshini ni habari nyingine ikipamba ukurasa huu wa mbele. Na habari nyingine nasema Mbappe Arsenal tusubiri. Haya ni gazeti, ni habari hii kutoka huko nchini England. Na mtazamaji wa NEC Online TV, sasa niseme sina la ziada kutoka hapa magazetini leo. Mimi naitwa Hussein Makame, kwa heri.